Kurudisia mwenyewe. Vile niko hapa, ninajua kila kitu vile Lucy anafikiria na kila atatuambia, lakini nampa nafasi aseme yeye mwenyewe vile.
Hello, hello. What's up, everybody? It's a girl day. By the way, remember to subscribe to my YouTube channel and also make sure you like, share, and comment to my videos. Now, remember to put your notification, weke notification on anytime I post inakuletea that I've posted so that you can watch. So I am here with Charity, Nabii Rose, John, and also Lucy. So tume daktari I think ametuita so that kuna kitu alikuwa anataka tuambie leo, na as you can see tumekuja na we want to listen. Even me, I want to know what Nabii Rose want to tell us. So ni wasalimie. John, hi.
I'm good.
Lucy.
Yeah, I'm good.
Nabii.
Habari zenu watoto wangu.
Tuko poa.
Nzuri sana.
Okay, mimi niko hapa kwa kutaka mambo yote iende sawa.
Okay, tuko ready kusikiza.
Sasa
Acha nisalimie this Charity here. Hi Charity.
Hi.
Baby, hi. Hi, ametusalimia. Anyway, hata nilikuwa nimekatisha Nabii Rose, acha tuambie what she alikuwa anataka kutuambia. Nabii.
mimi niko hapa kwa kutaka mambo ya Charity iende sawa. Hivi vile nimeketi kwa ajili ya kipawa ya Mungu aliyenipa, ninaona mambo yote vile ilivyo. Pesa zake zitarudi leo. Charity, pesa yako inarudi leo.
So Nabii Rose alikuwa ametuita hapa, kuna kitu alikuwa anataka kutuambia kuhusu Lucy, na that's why tume respect na tumekuja so that tusikize, tujue ni nini hiyo, hata sisi tujue ni nini hiyo anataka kutuambia, sababu hata unaona Charity ako na mtoto wake already, wako pamoja, they are happy. So Nabii Rose, we want to listen, unataka kutuambia nini kuhusu huyo Lucy? That's why we are here to listen.
Okay, mimi niko hapa kulingana na vile Mungu amenielezea mambo ya harusi na pesa ya Charity. Sasa mimi niliomba Mungu akanielekeza vile Lucy atakuja, vile atajielezea pesa hiyo iliendaje, iko wapi, ili aweze kurudisia mwenyewe. Vile niko hapa, ninajua kila kitu vile Lucy anafikiria na kila atatuambia, lakini nampa nafasi aseme yeye mwenyewe vile amekuja.
Okay, Lucy, I want to know, today we are here, we are good.
Ah, niko tu sawa.
Okay.
Lakini hadi kama ni kutetea Charity. Mbona uniroge? Mbona uniroge na wewe ni nabii wa Mungu? Ai, hapana.
Hakuna mtu amekuroga.
Hapana.
Ni maombi tu.
Ile nini? Maombi gani ya kujikuna kuna vile nilijikuna kuna ile siku hapa? Hapana.
Imagine hiyo ni kiboko
Hata kama ni pesa.
It was
tu ya Mungu.
Hata kama ni hizo pesa.
Hiyo huyo ni roho wa Mungu.
mujibu
Roho wa Mungu hakuna uchawi.
Kama hiyo haki hakuna.
Unajua nguvu za giza na za Mungu asiendani pamoja. Mtu akitumia nguvu za giza na mwenye atakuja wa Mungu hamutaelewana. Mkono wangu uko na upako wa Mungu, ukikugusa utachikuna kwa ajili wewe ulikuwa umefanya makosa.
the punishment.
Hiyo ni punishment tu nguvu za Mungu zinakupa. Ndiposa nimesema uje leo uweze kutuelezea.
Lucy, sasa umeelewa, it was a punishment that you ulipewa. Hiyo ni punishment ulipewa ili uweze ku kiburi irudi, kwa sababu ulikuwa na kiburi nyingi sana hiyo siku.
Lakini ukweli ni giza na mwanga hazijai ambatana kabisa. Sasa kiburi ukiweka juu ndio maana uliadhibiwa. Sawa Lucy, siku ingine usikuwe na kiburi, heshimu tu watu wakubwa kukuliko.
Ama Lucy, utaendelea kuwa na kiburi ama what umeamua aje? Like what ni nini? Are you ready to kuacha kiburi?
Mi hata hakuna kitu niko ready kufanya. Niko hiyo pesa tu yenye nilikuwa nikuje nayo hapa ndo nilikuwa nataka kuwapatia, lakini sina.
Ati hauna pesa.
We.
Ana pesa aje? Amekuja hapa kufanya nini kama ana pesa? Sasa nini imemleta hapa ya maana? Mimi nilijua akikuja anakuja na pesa. Tumalize hii maneno once and for all. Ana pesa ndio kusema nini? Lucy, mi najua niko sure umeniletea pesa. Hii mambo unasema hey, mi hata sitaki kujua. Mi nataka pesa, hii story ishe, tuachane nayo. Si kila siku tunakutana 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 ya nini? Yeah, me I want my money back.
Mimi hata sitaki kukutana na wewe tena. Nataka tu mimi sitaki kufanyiwa vile nilifanyiwa last time, ndio maana nimekuja kusema mimi sina hiyo pesa.
Una pesa aje? Kwani pesa imeenda wapi?
Mimi sijui mahali pesa ilienda.
Lucy na John, unajua maneno mingi mwache kuvuta hizi vitu, fanyeni tu, leteni tu pesa, hii maneno ishe, eh?
Charity. Wacha kusema maneno mingi, muache. Mwambie awache eh. Mimi sina pesa, yeye ndiye ako na pesa. Si umwambie alete pesa.
Huyo nabii si anajua roho yangu na vile ninafikiria, hata yeye anajua sina hiyo pesa sai.
Sasa una na umekuja huku kufanya nini basi? Si uende mahali ulikuwa basi ufanye shughuli zako, umekuja
Mnaona
Hapana.
hapa kufanya nini? Mimi hata sitaki kukuona. Sitaki nikutane nawe kwa maisha yangu tena.
John? John, unajua vitu unasema ni mko wote wawili hivyo, ni nyinyi mko wawili, eh?
Tuko wawili na mimi niko hapa na yeye ako hapa.
Unajua hiyo wewe ndo ulileta hizi shida zote, ingekuwa si wewe hatungekuwa hapa, eh?
Ni ukweli by the way. Kama si wewe hatungekuwa hapana. By the way, mi sitaki hata mnini mubishane ati mna argue, hapana. Nataka tu mzungumze in a good way.
Lakini ni ukweli, kama mtu hana pesa anatoa, kama sina sina, kusema ukweli, kama sina sina.
Na D, hizo pesa zote alipeleka wapi? Ulipeleka wapi pesa? Wewe ulipeleka wapi pesa?
Wanataka kujua the pesa iko wapi.
Yeah, pesa iko wapi? Hiyo pesa nimempea yote. Hiyo pesa nikijaribu kuimagine hiyo pesa sijui ninaweza faint hapa. Yeah.
Lakini
Haikuwa pesa mingi hivyo vile unasema hata.
Pesa mingi ni gani na kidogo ni gani? Kuna pesa mingi na pesa kidogo.
Unajua hiyo ni jasho ya mtu unaongelelea. Nilisweat kwa ajili ya hiyo pesa.
Hata mi niliset nikiweka, lakini sijui mahali niliweka.
Umesikia hivyo?
Ukiweka.
Ai, ulisweat aje ukiweka wewe?
Okay, pesa yangu ulisweat ukiweka pesa yangu mimi.
Eh?
Kwani pesa vile nilikuwa nakupea ulikuwa na sweat ukienda kuweka?
Unajua ndio maana hata sikumbuki mahali sikumbuki mahali ilienda, sikumbuki.
Msichana hata sijui unaniambia nini. Ukumbuki hao aje? Aje ukumbuki aje? Wewe niangalie na hiyo macho yako. Mimi kitu nataka ni pesa. Mimi hata vitu unaniambia hapa mimi sielewi na sitaki hata kuelewa hata kidogo. Wewe unajua pesa inafanyanga watu wanauana?
lakini Lucy,
Uliza nabii, anajua vile ninasema na anajua vile nafikiria, anajua kila kitu.
Ai.
Siwezi kuwa ninadanganya. Uliza nabii, umuulize.
nakwambia najua mmepewa time muongee, lakini the way you are talking, even Lucy anaongea macho anafanya hivi juu chini, but hata nipee nabii atu hata yeye anaona we okay.
Mimi nataka pesa. D, mimi nataka tu pesa zangu. Pesa hujui malizi.
Vile nimeketi hivi vile na Mungu anaendelea kuniongelesha, ninajua Lucy pesa alienda akaweka, na Lucy ataleta pesa. Kama hataleta pesa atahitaji kuadhibiwa tena. Nitamwadhibu na itakuwa zaidi ya ile last time, ndiposa aweze kukumbuka. Unajua mtu akisikia akiinua kiburi, kiburi kinasimwa na nguvu za Mungu. Sasa maadhibio itakuwa makubwa. Tamwadhibu ndiye akumbuke pesa aliweka wapi, alete pesa za mwenyewe. Leo ndio siku tunangojea hiyo pesa.
Haupaswi kukiniadhibu, unapaswa kukinisaidia kukumbuka mahali niliweka.
Ati ulieka kwani
Anakukumbusha aje?
kwani ni yeye alikuja kufichia pesa? Wewe ulieka wapi pesa?
Mi hata sina hiyo kiburi mna.
Alafu
Lucy, pesa bi najua mahali siko. Nikiwa hivi nimeketi na najua mahali siko na ninasiona pesa ya wenyewe ninasiona, sio mimi nikwambie iko pale endo ulete, sio mimi niliweka pale. Wewe ndio ulichukua pesa za wenyewe ukaenda ukaweka. Usianze kutusunguza ndio watu wachoke, uende kukaa na hizo pesa. Pesa utakaa nazo, rudishia
Mi hakuna mtu nimezungusha. Nasema tu kweli sikumbuki, nisaidie kukumbuka kama nabii.
ukumbuke aje?
Nikuulize, unakosa aje kujua mahali umeweka pesa actually?
Ukumbuke aje?
Unakosa aje kama mi nimeweka pesa kwa simu? Si najua nimeweka kwa simu. Wewe unaweza sahau pia wewe.
Najua mi sikuangi na pesa kidogo hivyo, usinione hivyo, ndio maana nimesahau haki.
Lucy,
Si kupenda kwangu.
Kwa hivyo ni zangu mingi ndio umezieka, ukwangi na pesa kidogo.
Hizo
Ni hizo zangu mingi ndio umezieka mpaka ukumbuki mahali umeweka.
Nani alikwambia? Ni wewe peke yako.
Ukwangi na pesa kidogo na unakula pesa za wenyewe.
Lucy, pesa ninajua mahali siko. Vile nimeketi hivi najua mahali siko. Hata wewe unajua mahali siko, si ati hujui mahali siko, unajua mahali siko. Pesa hizo ni za wenyewe, hiyo ni chaso ya mwenyewe.
Hey,
Tafadhali sema wewe mwenyewe mahali pesa ziko na urudishe pesa za wenyewe.
Nabii amekauka tu hapa, kumbe anajua mahali pesa ziko.
Pesa ziko na Sally.
Ati Sally. Kwani wewe Sally ndiye anakuwekea pesa? Wewe ulipatiaje Sally pesa?
Ziko tu na yeye. Mi hata sijui vile ilifika kwa Sally.
Ati haujui. Haujui aje? Ati hujui venye Sally ako na pesa.
Mi sitaki kuadhibiwa, ndio maana nimesema ziko na Sally.
Unamaanisha nini? Wewe mbona ulimpatia Sally pesa?
Sa aende atafute Sally.
Mimi okay.
Mi sijui ako wapi.
Zilifika aje kwa Sally?
Sasa hata mimi swali langu Lucy, let me interrupt kidogo.
Eh, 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 eh.
Swali langu ni sasa wewe umesema pesa ziko na Sally, na the way you are talking, you're even talking with another kiburi. Like, do you want daktari to do you want nabii akuadhibu tena? Unataka nabii tena akuadhibu? Kwa sababu unajua vile unaongea wewe na kuona sana unaongea na maringo maringo sijui nini.
Huyu mwanamke ako na kiburi ji. Huyu mwanamke ako na kiburi.
Tafadhali Lucy, please don't be like that. Just talk like even us we want, tunataka kusikiza pesa ulinini wapi, ziko wapi? Umesema ziko na Sally, tueleze vizuri pia sisi tuelewe hiyo pesa ulieka wapi, ziko na Sally how? Like mtu anakuuliza unasema nabii anasema unajua penye pesa ziko, alafu wewe unajibu ziko na Sally.
Na Sally anatokeaje kwa history ya pesa? Wewe
Hiyo jibu hapana.
wewe kwani mlikuwa mnaweka na Sally pesa?
Please try to tell us in a good way.
Eh.
Eh?
Heshima si utumwa.
Eh, ziko na Sally. Yeye ndo alichukua kwa Locks and Seven yangu. Nilikuwa nimeweka.
Okay, kwa hivyo nyinyi ni marafiki mpaka kila mtu anajua pesa fulani fulani iko hapa, mpaka mnajua account number, unajua kila kitu, unajua kila kitu.
Eh, kwani marafiki zako hawajuangi account number na pin yako?
Okay. So Sally ndiye ako na pesa zangu.
Eh, ako nazo.
Sasa wewe unaamua aje juu Sally ako na pesa zangu?
Mimi nimekuja tu kusema ukweli hapa na nimeshasema ukweli. Mimi hata sina hizo pesa, ni Sally ako nazo.
Wewe hata uanguke, ufaint, ukufe, usikufe, mi nataka pesa zangu. Eh, pesa ndo mi nataka.
John, ni pesa ni yako ama ni yangu?
Si nikipata hizo pesa itakuwa safe. Tulia, Charity, wewe si nimeleta mtoto. Si utulie.
Nitulie nini? Mi nataka tu pesa.
Wacha nifight hizi pesa zirudi, then tutaongea hii mambo ingine baadaye.
Eh?
Sawa?
Si wewe una fight na bia kwa hapa anatusaidia.
Eh, wacha atusaidie na hii pesa inikujie. Sasa ni nini unaongea wewe?
Okay, so like even John, you are too high, too high, too high.
Eh,
I don't like the way you are too high.
no D, no D,
And by the
Tena hadi pesa si yake.
no D, D.
way, John, I want you to be like, okay, you too, you have to, najua nabii ako hapa na nabii atatusaidia hizo pesa zirudi. Vile huyu Lucy nabii Lucy vile amesha confess, amesema the money iko kwa Sally. Najua huyo Sally, you know the Sally, si unamjua. So nabii utasema aje so that we get the money, hiyo pesa zinafaa zirudi haraka iwezekanavyo. By the way, hata Charity amechoka kabisa.
Hata wewe si unaona sijadanganya.
Nimeona hujatanganya, lakini pesa hizo wewe ndio uliyetoa kwa John. Vile zilifika kwa Sally, kile nitahitaji ni ulete hizo pesa kutoka kwa Sally, maana wewe na Sally ni kitu moja.
Ya, mi nataka pesa.
Sasa wewe enda ambia Sally akupee pesa, ndio nazingoja hapa.
Eh, unipe.
Sahii hatuongei.
Amuongei aje?
Mtaongea tu, ongeeni kwa maana msikosane wakati vitu ya wenyewe inataka kurudi.
Wewe venye achukua pesa mko mnaongea?
Sasa ile ile urafiki mlikuwa nayo mkuwe nayo, ama ni muendee Sally apate adabu.
Eh, warudishe uhusiano wao daktari.
Murudisha uhusiano wenu, nitawarudishia uhusiano wenu, maana mimi upatanisha wale wamesha kosana. Mutapatana na
Sally bwana wangu.
Bwanako ni
huyo bwana sio wako, bwana ni wa
Bwana ni wako tena.
bibi yangu ndio ule huko na mtoto wangu ati bwana wako.
huyu. Kwa hivyo
Mimi nilipeleka kwenyu mahari.
sasa
Eh, mi sijaipeleka kwenyu mahari. Mi si bwana wako, we ni mwizi. We na usali wako nyinyi ni wezi.
Mi nataka pesa zangu.
Okay, ni sawa, tulieni basi. Tumesikia hiyo ni tulikuwa hapa tumeikuja hapa kwa sababu tulikuwa tunataka kujua hizo pesa ziko wapi. As tumejua pesa ziko wapi, the Sally ndo ako na pesa. Guys, ni ule the cheater with this, the friend to this one ndo ako na hiyo pesa.
Alinicheat mimi.
So Nabii najua amesema the money ni lazima irudi as soon as possible, mwenyewe apate pesa zake na kila kitu iweze kuwa sawa.
Alichitwa na nani?
Guys, thank you so much and I want you to stay tuned as we to lazima pesa zirudi. So guys, bye till next time.
Zitarudi nazitaka.